KASACO TV, we make it happen.
Karibu sana mdau, karibu sana mwanafamilia, karibu sana wewe ambaye ni shabiki wetu wa KASACO TV. Karibu sana kwenye Extra Time, dakika zile za kabla na baada ya kuwa uwanjani. Leo nimemkaribisha kocha mkuu wa timu ya Alliance de Force ambayo imekata tiketi ya kuingia hatua ya robo fainali na siku ya Jumapili watamenyana na timu ya SD Sport. Mimi naitwa Raston Fuji, karibu sana kwa mengi mazuri yanayoendelea kutokea hapo. Usikose kusubscribe kwenye channel yetu. Karibu sana kiongozi.
Asante sana.
Watu wangependa kukufahamu kwanza, unaitwa nani?
Majina anaitwa Yamuse Yamba Elton Deco aka Coach Klopp.
Okay. Yes, umechukua hatamu ya kunoa vijana wa SD, sorry, vijana wa Alliance de Force, na tokeo umechukua hatamu ya kuinoa, matokeo yamekuwa ni mazuri kwa upande wa timu. Unaweza ukatuambia siri hasa ya mafanikio ni nini katika ufundishaji wako ndani ya hizi mechi ambazo umesimamia?
Asante mtangazaji, nashukuru. Kitu cha kwanza ambacho tunashukuru ni discipline ipo, na suala la pili ni jopo la makochas wako vizuri, ambapo tuko makocha wawili na msaidizi wetu ambao anatupa mshauri kidogo, Bwana J, tunashukuru sana. Kwa ndio maana tunapata mafanikio mazuri.
Mafanikio ni mazuri. Yes. Tuitazame Alliance de Force kuanzia mechi ya kwanza mpaka sasa hivi inaingia kwenye hatua ya robo fainali. Ilikuwa mechi ya kwanza amekutana na timu ya Miracle ambayo hamjawahi kuifunga. Mara ya kwanza mlifungwa mawili, mara ya pili mkafungwa 3-1, lakini mechi mlivyokutana nao mkatoa sare, na mechi ya pili ikawa mechi ya Bilombe ambayo mlifanikiwa kupata ushindi na kupata ushindi kwenye mechi ya mwanzo ya pili. Kipi kinasaidia kuifanya timu yako imekuwa tishio mpaka sasa hivi watu hawapendi, hawatamani sana kukutana na wewe?
Ya, asante, nashukuru. Kitu kikubwa nesi nimeongea ni suala la discipline, inatusaidia sana, tunacheza kitimu. Na suala la pili pia ni makocha wetu ambao tuko nao, tupo watatu, kimaanisha tupo na msaidizi wetu ambao tupa ushauri. Kocha ni mimi na ndugu yangu Captain Chimanga, na msaidizi wetu ambao tupa ushauri JJ. Inasaidia tukiangalia mechi ya kwanza si na Miracle, timu ilikuwa na discipline kubwa tu, na tunashukuru kutoa sare.
Yes.
Ilichofuata mechi ya pili si na JH Bilombe, pia discipline ilikuwa nzuri, tukashukuru tukapata ushindi wa goli 2. Mechi inayofuata mechi ya tatu ambayo tucheza na Onze Rapide, pia tulishukuru discipline ilikuwa nzuri, tukapata ushindi wa goli 2. Tunashukuru pia, tunashukuru.
Yes. Tunaiona Alliance de Force ikifika wapi kwenye ligi hii?
Swali nzuri, nashukuru. Ndio swali ambalo nataka sana. Hizo napenda sana swali kama hili. Kila mechi kwetu ni finali, na tunapobahatika kupata ushindi tunashukuru. Sababu kawaida kila timu ina malengo yake. Lengo letu kabisa sisi ni kufika finali na kuchukua kombe. Lakini kila mechi kwetu ni finali.
Yeah. Ligi hii tumeshuhudia baadhi ya vigogo wakiondolewa kwenye mashindano haya. Ukiangalia Bilombe alitolewa kwenye hatua 16 bora ambayo ndio mlikuwa naye kwenye kundi moja. Ni kipi unahisi kwamba kitakusaidia sasa usiondokane na usiondolewe kwenye hatua hii sasa ya robo finali, kwa sababu SD sio timu ndogo. SD ni timu ambayo kuna na wenyewe wanajitahidi kucheza kitimu. Unawahakikishiaje mashabiki kwamba okay, mechi ijayo ni finali lakini ushindi ni lazima kwa Alliance?
Nashukuru, swali lako ni nzuri.
Yeah.
Nitarudi kidogo nyuma ulivyosema kuhusu labda wasimu wetu Bilombe wamedondoka. Kila timu ni kubwa. Kila timu kwenye msimu ni kubwa. Haya maligi sasa hivi timu zimebadilika, sio kama zamani.
Yes.
Na umeongea kitu kizuri sana kuhusu SD. Ni timu nzuri zaidi, nayo pia wanajitahidi, wanacheza kitimu. Kwa hiyo ni mechi kubwa tu, na waheshimu na tutaenda kwa discipline zaidi. Cheza nao kwa discipline. Mungu akitusaidia kwenye discipline yetu tukipata matokeo tutashukuru. Tutashukuru kabisa.
Sawa. Kuna wadau wamezoea kusema kwamba hamjachukua kombe Bilombe akiwemo kwenye ligi na D1 akiwemo kwenye ligi. Sawa. Wote wamo sasa hivi, mmoja amedondoka, Mwingine ndo huyo. Wewe unatamani baada ya kwenye hizi mechi ambazo zipo hapa, kuna D1 Young Boys itacheza, kuna KN na RN Sport, kuna Hodari na Feba. Unatamani katika hawa wapinzani, wewe unamtamani nani ambaye ungekutana naye mpira utakuwa mwepesi kwako?
Ndio, asante, nashukuru. Swali nzuri sana, naipenda sana hilo swali. Kwenye makundi sasa hivi tumefika kwenye hatua kubwa na kila timu ni nzuri. Siwezi kusema natamani kukutana na timu fulani. Kila timu ni nzuri. Tutakutana nayo ndio hiyo hiyo. Kwenye ligi kila timu ni nzuri na waheshimu ndugu zangu wote, timu zangu zote naziheshimu. Kwa timu yote tukutana nayo lazima tujiandae kiakili, kimbinu, pia kidiscipline zaidi ndio itasaidia zaidi.
Yeah. Na kumekuwa na hali ya walimu wamekuwa wakitupa lawama sana kwa upande wa marefari kwamba kuna namna wanakuwa wanawatoa wachezaji mchezoni kwa maamuzi ambao wakati mwingine anakuwa sio sahihi. Wewe hili unalionaje, waamuzi ambao wamesimamia mechi zako mpaka sasa hivi? Wewe hilo swala la uamuzi unalizungumziaje?
Ndugu mtangazaji, nashukuru sana. Swali nzuri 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 sana. Hilo swali nimependa kulijibu kwa sababu umeniuliza. Nisingelisema hujaniuliza. Nitarudi kidogo nyuma kwenye mechi na Miracle. Tulipata penalty moja nzuri ya wazi. Hata mkireview zile mechi mtaangalia. Kipindi cha kwanza tupata penalty nzuri sana. Lakini bahati mbaya marefa na wenyewe ni watu wakapitiwa. Kupitiwa kwao kulikuwa na mtata. Mmoja akasema penalty, refa wakati akasema sio penalty. Ikabidi mpaka Misaka waita. Vipi? Lakini bahati nzuri walielewana wenyewe kwa wenyewe, wakasema sio penalty, lakini ilikuwa penalty ya wazi. Lakini yeye ndio hivyo, tulikubali matokeo.
Ni mechi gani ambayo uliona ilikuwa ni ngumu sana pamoja na kupata matokeo, lakini ukaona tumetoboa hapa, kweli ilikuwa kazi rahisi katika hizi mechi ambazo umecheza?
Swali nzuri sana. Na Nesi umesema mapema, chacheza na Miracle mechi ya kwanza mkapoteza, ya pili mkapoteza, basi itakuwa ndio mechi ngumu hiyo, kwa sababu ndio mechi ambayo tuja kuwafunga na tumetoa sare. Kwa hiyo itakuwa ndio mechi ngumu zaidi kwetu.
Ndio ilikuwa mechi ngumu. Kwa hiyo ile ndio maandalizi yalikuwa mazito namna hiyo.
Itakuwa ndio mechi ngumu kwetu.
Yes, kuna ishu ya mashabiki kuleta vurugu uwanjani. Unafanya vipi kuwatuliza mashabiki wa timu yako kuhakikisha kwamba wanaenda uwanjani sio kwa lengo la kuleta vurugu, lakini kwenda kuenjoy soka?
Asante, asante, swali nzuri. Pia nashukuru sana, maswali mazuri zaidi. Viwanja vyetu siku zote navijua, lakini tunajitahidi kufanya discipline kuanzia kamati ya maandalizi ya ligi, pia matimu. Tunapofunga goli au tunapofungwa goli tuwe na nidhamu. Hilo tunashukuru. Hata kama nazo kaingia kati, ni zile changamoto ndogo ndogo kidogo zinajitokeza, lakini kwa asilimia kubwa hata fujo zinakuwa zimepungua. Nitakupa mfano wa haraka haraka, kwa sababu tunaongea kuhusu marefa. Kuna mechi chezeka uwanja sio Petro kule, timu ya Kie na timu ya kocha Nyanga Muungano saba.
Yeah, Muungano sawa.
Ilitokea changamoto kama hiyo, goli linapigwa, refa akasema sio goli la kona, eti hilo sio goli. Lakini bahati nzuri Muungano saba pia na viongozi walitulia mpaka mechi kaisha. Kwa nataka kugusia kuhusu swala la discipline. Nashukuru kwa sababu discipline inakuwepo kwa kiasi kikubwa. Hata zile changamoto sipo, lakini sio kivile sana. Ndio hivyo.
Yeah. Ni mechi nne sasa hivi mmecheza na mmetokea kuruhusu goli moja tu kwenye upande wenu. Tunaweza sema ndo kipindi hiki ndo Alliance wana beki bora zaidi katika miaka yote hii, au unalizungumziaje?
Sio eti wana beki bora kuliko miaka yote, hapana. Sema mfumo unabadilika, mpira unabadilika, kifupi wanajitahidi, wanacheza vizuri. Itakuwa ndio jibu sahihi.
Yes. Kwenye kikosi chako kuna Asensio pale ambaye ni usajili kutoka Abe ambaye amekuja kufanya timu imekuwa ngumu, inakuwa tishio, inakuwa inaleta madhara mengi sana kwa upande wa wapinzani. Je, ishawahi kutokea mkafikiria kumbakisha kabisa akabaki kama mchezaji wa kudumu wa timu?
Hilo swali nzuri, swali nzuri. Nitaongea kwanza kuhusu kusema ni mchezaji tegemeo. Ni kweli, lakini kila mchezaji kwetu ni tegemeo. Kila mtu tunamhitaji, ana haki zake katika majukumu yake ambayo anapewa na timu. Na swala la kusema eti kumbakisha kwenye timu, hilo ni swali lingine ambalo siwezi kulijibu kwa sababu liko nje ya uwezo wangu.
Ni masuala ya kiongozi sasa.
Yapo nje ya uwezo wangu kidogo.
Yes, hivi unatamani kuendelea kuifundisha timu mpaka wakati gani?
Inategemea. Sio nitakujibu swali hili.
Sawa. Ni muda mrefu sana timu ikiwa inatamani kupata kikombe cha pili na ya, baada ya changamoto iliyotokea kipindi cha ligi ya King Villa ambapo kuna changamoto ilitokea mpaka timu ikafanyiwa comeback dakika za mwisho kabisa. Sasa hivi mashabiki wanatamani kwamba sasa hivi wapate kikombe cha pili waweze kufurahi kama wanavyofurahi mashabiki wa timu zingine ambazo zinachukua ubingwa. Mmejiandaa vipi sasa kukabiliana na hizi mechi chache ambazo zimebaki hapa? Yaani ni mechi chache lakini ngumu. Mmejiandaa vipi kama timu?
Sawa. Unajua unapoingia kwenye ligi, kila timu inajitegemea kuchukua kombe.
Yeah.
Na unapo perform vizuri kwenye hatua kwenda hatua nyingine unabadilika. Nashukuru unajiuliza swali kuhusu nimejiandaa vipi kuhusu kuchukua kombe. Nashukuru nahisi tuko vizuri, tupo kitimu na tunacheza kitimu. Nikisema kitimu tunaanzia kwenye staff, tekniki mpaka tukuje kwenye wachezaji. Tunaomba Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Atuweke hivi kama tuko kitimu, tuendelee kuwa kitimu. Mafanikio mazuri yatakuja mbele.
Ukipewa nafasi kocha ya kutaja 11 bora ya hapa, timu yako itatoa wachezaji wangapi?
Inategemea na kocha au manager ambaye atakuwa anachukua choko, atakayechukua kikosi.
Ya, tunaangalia mpaka sasa hivi makundi yameisha, hatua ya mtoano imeisha. Kwa hawa waliobaki ile 11 bora, ukipewa nafasi ya select Alliance itatoa wachezaji wangapi?
Kwanza samahani, swali lenyewe lilikuwa kidogo linakaka kwa sijaelewa vizuri.
Yeah.
Unapoongea kama mfano sasa hivi kuna kaligi ambayo tunasikia ya zoni kuanzia zoni ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne combine yao.
Yeah. Yes.
Ya tano, ya sita, ya saba, ya 11 sijui mpaka wana combine yao. Hilo swali siwezi kulijibu kwa haraka kwa sababu mfano combine ya timu hii ipo kama zoni 7.
Yeah.
Kocha amechagulia fulani kwenye ile combine. Anaweza kujua cha kwa timu ya Alliance inaweza kuchukua 5, inaweza kuchukua 6, inategemeana kulingana na jinsi form ya timu ilivyo. Ikiwa nzuri zaidi anaweza kuchukua hata 7, kwa sababu nitakurudisha kidogo nyuma World Cup 2010 timu ya Hispania nili ya Hispania ilichukua wachezaji zaidi ya 10 na wakacheza ile finali zaidi ya 8 walikuwa ndani wa Barcelona.
Yeah. Yes, yeah. Wa Barcelona.
Inategemeana na jinsi ya timu
Na hata South Africa AFCON iliyopita Mamelodi walikuwa na wachezaji 8 ambao wanaanza kikosi.
ndio iliyopita.
Hilo ni vitu vya kawaida, hilo vinatokea.
Ndio.
Kuna maneno chini ya carpet kwamba wewe ni kocha wa mpito.
Hilo swali nzuri, hilo swali nzuri sana. Hilo swali nzuri sana kwa sababu mtu anapoongea huyu ni kocha wa mpito, inawezekana labda ana taarifa nzuri zaidi.
Yeah.
Ndio anaweza kusema taarifa kwa sababu mimi siwezi kuiongea.
Yeah.
Hiyo sijui.
Wewe ni kocha. Yaani tunachojua tujue tu kwamba Deco ni kocha.
Kwa sababu anasema ni kocha.
Sawa, sawa, jambo zuri. Tuongee neno swala la mwisho kabisa, yaani tukiwa tunaelekea kumalizia.
Lakini naruhusu maswali kabisa.
Yeah, basi sawa.
Kipindi kama labda kipindi kile kimeshaisha, kama kipindi kinapiga dakika 5, uliza maswali.
Basi haina shida. Ligi nzima ya Kasaco TV wewe unaionaje kwa ujumla?
Wow. Nashukuru kwanza, naipongeza kwanza management na mpongeza mdhamini wetu wa ligi hii. Mambo yako vizuri, mambo yako vizuri na nimeona mpaka marefari wamevaa mpaka na sare ya Kasaco TV. Kuna baadhi ya vitu nimeviona vimeboreshwa. Kwa mantiki hiyo nimeshukuru, nashukuru kwanza mdhamini wetu kwa vizuri.
Yeah. Na kulikuwa na changamoto kidogo ya ulinzi kwenye kipindi cha makundi. Hili liliwapa wakati mgumu kiasi gani nyinyi kama walimu wa timu?
Asante, nashukuru kama mechi na Miracle hakuwepo kwenye na ulinzi.
Yes. Na ulinzi.
Na kama ulikuwepo ulinzi sisi kwa nini? Walikuwa wachache, lakini nashukuru tunavyoelekea na hatua za mbele. Kama hivi kama kwenye robo finali naona ulinzi unaendelea kuwa mzuri. Hata kwenye hatua 16 bora nimeona wameongeza mpaka ulinzi. Nashukuru kwa hilo.
Ni mchezaji gani kwenye timu yako ukimtazama unakumbuka enzi zako?
Swali nzuri sana. Mimi napenda sana timu yangu ni nzuri, wote ni wazuri.
Yeah.
Na ukumbuke kwa sababu hicho kipindi wacheza katikati.
Yes.
Na katikati tuna wachezaji wazuri.
Yeah.
Na kipindi hicho wacheza namba 8.
Namba 8.
Na namba 8 sasa hivi tunachezesha Dona.
Yeah.
Kwa hiyo basi nikiona Dona najiona mimi.
Kwamba anapita mule mule ambapo ulikuwa unapita.
Nashukuru kwa sababu kuna vitu naviona. Nikimuona najiona pia. Asante sana.
Yeah, tuna Jay ambaye anaweza akacheza kama beki, lakini pia anaweza akacheza pia kama mshambuliaji au kiungo pia. Ni nafasi gani ambayo unahisi kwamba akicheza hapo anakuwa na fiti zaidi ya sehemu nyingine?
Swali nzuri sana. Unajua kwenye mifumo ina depend. Kuna kipindi unaweza kucheza namba 5, kuna kipindi unaweza kucheza namba 6. Ina depend na kuona jinsi timu unacheza nayo ikoje. Hii timu mfumo ukoje? Unaweza kubadili mfumo. Sio Jay tu. Hata mchezaji mwingine hata Asensio toka namba 10, cheza namba 2, inategemeana na mfumo wa timu pinzani.
Yeah, yani timu pinzani ndio inaweza ikakupa uamue nani akae wapi, nani asimame wapi.
Ndio.
Ni vizuri. Kuna mdau mmoja aliwahi kuniambia kwamba Mikalos umemweka mbali sana na box, kitu ambacho kinafanya madhara yake yanakuwa madogo sana kwa wapinzani. Hebu muweke sawa huyu mtu ili aelewe kwa nini umemweka mbali na box.
Asante. Na maswali kama ni mazuri sana, labda mashabiki ambao wanafuatilia ni vizuri. Masuala ya coaching ni yana changamoto zake kubwa sana. Mikalo ni mshambuliaji wa timu yetu mkubwa, na yeye sehemu anaocheza kulingana na mifumo inamfaa zaidi, lakini kadri ya mechi tutaona mifumo ya mechi pinzani. Yeye anaweza kucheza namba 2 au tukambadili akacheza kati au tukambadili akacheza 11, hiyo anayocheza inategemeana na mechi itakavyokuwa. Kwa hiyo anayeuliza swali kama hilo, tutaomba kitu kimoja, hapana, atulie. Kitu kikubwa kwenye ligi, hizi ligi ni mechi moja moja, ni kutumia akili sana. Kuna kipindi mchezaji anaweza kafunga lakini akasaidia timu kwa kulinda timu. Tunacheza hauna mpira, tunashambulia hauna mpira, tunapoteza hauna mpira, lakini watakaoona ni makocha kufuatana na maelekezo. Kwa hiyo kikubwa, kama unamuelekeza mtu cheza bila mpira, shambulia bila mpira, wa mashabiki wasema mbona hapewi mpira, mbona hafungi? Tunachoangalia sio mchezaji Mikalo au sio mchezaji mwingine, sio Asensio, sio nani, sio nani. Tunachoangalia kwenye timu, tumepata mafanikio kwenye mfumo kucheza. Tafsiri yake mshabiki anasema Mikalo hakucheza, lakini alimpa maelekezo anasema Mikalo amecheza. Kwa hiyo hata kuwa on the match, haijalishi eti labda hujagusa mpira au umegusa mpira, ni kufuatana na maelekezo ya kocha. Je, ametekeleza maelekezo niliyompa? Sasa ninapoona mimi mtu nikimweka hapa na hii mechi nikimweka hapa, hata kama sikugusa mpira, amefuata maelekezo, kwangu mchezaji bora. Kwa hiyo alichouliza kuhusu mchezaji wangu Mikalo, captain wa timu, ni swali nzuri, lakini nitamwambia kitu kimoja: bora timu iwe inapata matokeo kufuatana na maelekezo ya kocha. Kwa hiyo kama anapoona kocha Mikalo, anapoona Mikalo, hata kocha mbona Mikalo hachezi? Mikalo anacheza sana. Ni kulingana na mifumo tunayocheza. Kwa hiyo nitaomba mshabiki wake atulie. Mafanikio ya Mikalo ni makubwa mno kufuatana na maelekezo ya kocha.
Kuna mchezaji hapa anaitwa Olovi nani, mzee wa Dabi Chai.
Ndio.
Alikuwa haonekani sana kipindi cha nyuma, lakini ulivyorudi, ulivyochukua mikoba ya kuinoa timu, anacheza na anafanya, anaonekana, ana perform vizuri. Ni kitu uliona ndani yake ambacho kilikuwa hakijafanyiwa kazi siku za nyuma.
Asante sana. Hii timu yetu inaitwa Alliance de Force, na niko na kauli yangu fulani tu fupi, kauli mbiu yangu fulani. Hii inaitwa Wolf. Wolf ni mbwa mwitu. Siku zote mbwa mwitu anapokuwa mawindoni wanawinda kitimu. Na ulipouliza swali nzuri sana kuhusu mzee wa dabi, kulingana na mifumo yetu ambayo tunacheza, na nimesema mfumo bana, hii inaitwa Wolf. Kwa hiyo kwenye Wolf kila wale Wolf wale, hata Wolf mmoja tukiwa tunashambulia wote, anaweza akapata nyama tukapata mafanikio. Kwa hiyo maana nimesema mzee wa dabi ni mchezaji mzuri sana, na kwa sababu tuko kitimu atakuwa mzuri zaidi, na kila mchezaji kwetu ni mzuri zaidi kwa sababu tupo kitimu.
Unatamani kuongeza nguvu upande gani Msimu utaisha ukawa unatamani sasa kuendelea kuzidi kuimarisha na kuboresha timu?
Swali nzuri. Swali nzuri. Timu yetu ni kubwa na siku zote timu kubwa tunapomaliza season tunafanya mabadiliko, tunaongeza na tunatoa. Kama tutoi zaidi unaongeza. Hizo sehemu za kuongeza zipo, lakini hilo swali siku nyingine nitakupa jibu.
Yeah. Kwa nini tueleze?
Hilo swali ni nzuri sana.
Yeah.
Siku nyingine tukija tutauliza swali kama hilo. Msimu ukiisha, tukimaliza msimu, ligi ikiisha, ukiniita nitawaambia bana, hii tutafanya mabadiliko. Lakini mabadiliko bado kwa sababu tuko kwenye ligi.
Yeah.
Lakini tutafanya mabadiliko kadri ya muda ligi ikiisha.
Yes. Siku za nyuma tulishuhudia timu ikiuza wachezaji wanne ambao ilikuwa ni tegemeo siku za nyuma sana kule, ambapo tafsiri yake ikaja kuonyesha kwamba labda timu ndio imefika mwisho labda vile ya, na walikuwa ni wachezaji tegemezi Nasri, Hemedi, Sadiki na yule kijana wa Kirundi nani Camavinga. Ili lilikutesa kiasi gani ili baada ya wale vijana kuondoka?
Hapo nitajibu kama kiongozi, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa kiongozi, nilikuwa ni msemaji wa timu.
Yeah. Yeah.
Siku zote kuna kauli mbiu, timu ni bora kuliko mchezaji. Timu ni bora kuliko mchezaji. Mchezaji akasema nataka kutoka, labda mkataba wangu umeisha. Inabidi ukamruhusu. Au nitavunja mkataba, tunaangalia vipengele. Ndio, wala alitoka kulingana na maslahi. Mkataba wangu bana hujaisha.
Vipi? Alikuwa ni tegemeo wa wachezaji Sadiki, Nasri, Hemedi na Camavinga. Na neno hilo, swala hilo lilivyotokea, watu walianza kutafsiri kwamba huenda timu ndo yale makali yake yamekwenda kuisha, lakini timu iliendelea mpaka sasa hivi bado ipo. Lile tukio lilivyotokea, wewe lilikuathiri vipi kama kiongozi wa timu?
Asante, asante. Nahisi kipindi hicho nilikuwa bado nipo kiongozi na nilikuwa msemaji wa timu. Timu ni bora siku zote kuliko mchezaji. Hiyo tafsiri ulimwenguni ndio ipo hivyo. Na ukiona mchezaji amesema anataka kuondoka, kuna masuala mawili. Mkataba labda umeisha au unavunja mkataba. Na wale walivunja mkataba. Tukafanya vipengele vya kuvunja mkataba, tukawaruhusu. Basi na timu ikafanya usajili mwingine. Na mpaka sasa timu ipo.
Yeah. Ni kijana gani katika hawa wanaochipukia sasa ambao unatamani siku moja aje kuungana na timu ya Alliance de Force katika hawa madogo madogo wanaochipukia?
Wapo wengi, wapo wengi. Nashukuru kwanza kipindi hichi kama timu ya Barcelona ipo na wachezaji kama watatu, lakini siwezi kuwataja majina. Wapo kama watatu ambao wanahitaji zaidi. Wapo washambuliaji wa katikati na mabeki pia. Lakini kuna watatu ambao naweza nikawahitaji zaidi, lakini siwezi nikawataja majina.
Sawa, tumalizie na hili moja. Ikiwa utafika fainali, unatabiri nani unaenda kukutana naye?
Swali nzuri, swali nzuri. Kwenye ligi usikatabiri. Ligi usikabashiri. Ligi unaona matokeo kwa wazi. Atakayejitokeza ndio huyo tutajiandaa naye.
Yes.
Na sisi bado hatujafika fainali, samahani.
Yeah.
Hatujafika fainali. Siwezi nikaongelea swala la fainali na sijafika fainali. Nitakapofika fainali, nitakapofika mimi fainali, timu yoyote ile tutajiandaa nayo.
Fainali. Yeah. Yes. Kesho tunaenda kushuhudia mpambano kati ya Hodari na Fizi, lakini pia Rehema Akia. Karata yako unampa nani kiongozi?
Swali nzuri sana. Ligi ni nzuri na siwezi nikasema nitampa nani karata yangu. Atakayepata ushindi nitampongeza.
Basi neno la mwisho kwa mashabiki kabla hatujaaga sasa.
Asante, nashukuru. Kwanza naishukuru kwanza Kasaco TV kusimamia ligi, wadhamini wetu mpo vizuri, na pongezi maua yenu hayo.
Asante.
Swala la pili na tutaongelea kuhusu mashabiki wetu. Siku zote umoja ni nguvu.
Yeah.
Waje waangalie timu yao, washiriki na timu yao pamoja, dua, baraka, watuombee. Kila mechi kwetu ni fainali. Tukibahatika tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo tunaomba sana dua kwa mashabiki wote na waje uwanjani watuombee ili tupate ushindi.
Asante, tukikuhitaji tena usisite kutokea.
Asante sana, nashukuru sana.
Okay, ndivyo ninavyomaliza mazungumzo na mwalimu wa timu ya Alliance, si mwingine ni Deco. Kama ulivyomsikia, tumekuwa Na mengi na ilikuwa ni wakati mzuri kwa kweli kuwa naye. Mengi yale ambayo ulikuwa huyajui umekwenda kuyajua right now. Siku nyingine tukutane wakati mwingine. Naitwa Raston 4G. Bye bye.
KASACO TV, we make it happen.